Yo, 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 yo. E bana, niaje niaje, mimi naitwa Mr. JU6O Justincukaz, natokea Impact Nation kama kawa kama dawa. Tumekuwa tukifanya vitu kama hivi, yani process daily. Kwa hiyo tunakuomba sana subscribe, alafu bonyeza kengele ya notification ili uwe wa kwanza kila ambapo tunapoweka video mpya hapa kwenye YouTube, au sio? Tufuatilie pia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter, jina ni ImpactNation_media. Unakuwa umetisha, yani inakuwa ni unyama ambao ulioshindikana. Sisi tunadili na wasanii na muziki wa A-Town na content ambazo zinatokea A-Town. Kati ya watu ambao wanazalisha content ama maudhui mazuri A-Town, utamzungumzia Toxic Man. Ni mtu ambaye alishawakalisha watu wengi sana, wasanii wengi sana kwenye stage mbalimbali mbali, kwenye upande wa freestyle. Ulikuwa ukisikia tu Toxic Man ni mdudu la kisimani, anatokea hapo Sekei. Inakuwa ni noma hatari sana. Kwenye meza ya Impact Nation tuko naye hapa Toxic Man. Inakuaje mzee wangu?
Haina noma mkali.
Yaani mimi nikikuona nawezaga nikaongeza tu hivi sauti afu nikasikia balaa.
Kweli ni shida.
Tusikie kwanza.
Toxic. Sorry.
Twende twende baba.
Unazingua kuka mwanangu. Umeniongeza sauti.
Twende.
Imekuwa noma sana.
Twende.
Yeah.
Okay. Toxic Man is here.
Mimi ni mlevu wa mistari na siyumbi kwenye beat. Heavyweight MC, chuo kikuu cha street. Street universities, fake MC zote narudisha nazaris na speed rhyme. Toxic mimi ni hatari, too many time tunapita hizo boundaries. Sa kinachofuata, si unajua ni hizo salaries. I hurt my brain never use hizi salaries. I hurt my brain never use this.
Noma.
Hiyo ni noma.
Bana, inabidi tupige story kadhaa alafu tuendelee kusikiliza freestyles pamoja na bars ama verses na tutajua vitu vingi sana. Endelea kukaa hapo hapo. Asante kwa kuendelea kutazama Impact Nation kama kawaida kama dai. Bana mzee wangu ni aje?
Fresh sana kuka.
Toxic, kuna kipindi ulikuwa unapush sana mziki mzee wangu. Yaani mziki ulikuwa unaenda.
Kweli.
Afu Toxic akapotea kabisa, yani sijui akafanya mbishe zake nyingine ama bado still unafanya game.
Still bado nafanya game, nipo kwenye game. Ni kwamba huwa tunajipa nafasi, tunajipa muda huwa, lakini tunafanya madude. Ni kwamba tu hatuhapeni hapeni, hatuonekani onekani, lakini tupo, tumejaa.
Kwa nini sasa?
Ni lifestyle ya mtu, unaamua kuishi maisha fulani, sio kwa sababu wewe tayari umeshakuwa mtu fulani, unajitenga na wale watu ambao ni watu wako. Still bado tunaishi, tuna survive nao, tunawafeed hip hop ile yenyewe, maisha yanaendelea.
Kuna kitu ambacho nilikisikia ama nilisikia watu wanakiongelea. Ukiwa na umri fulani labda miaka 15 mpaka 25 hapa katikati, unakuwa una time kubwa sana ya kufanya mambo ya mziki na vitu vingine, na hiyo ndio umri ambao watu wengi wanaweza wakapenya kwenye mziki. Lakini ukishavuka huo umri unaanza kujikuta kwenye majukumu, baba, unakuwa labda una watoto, una vitu vya kufanya vingine, ama umeshaanza kuogopa kwamba da huku napoenda naenda kuzeeka na fail. Kwa hiyo unakuwa unafanya vile vitu vingine, unakujikuta umeachana na mziki. Imekutokea hiyo nini mzee wangu, kwamba mama yuko nyumbani pale, kuna watoto, kuna mambo mengine ya kufanya, ukaamua hii ndo sababu kwamba nitakuwa siingii tena kwenye ma stages au siingii tena studio mara kwa mara?
Kwa mimi hapa, kwa jinsi ninavyofahamu mziki, yaani mziki huwa haunaga eti kwamba eti wewe ni faza au baba. Inaga kwamba wewe ni maza, wewe ni mama, wewe ni old man, yani mtu mkubwa yani kwenye jamii. So kwamba huwezi fanya mziki. Mziki ni kitu ambacho hakina limitation.
Okay.
Yaani piga uaishi maisha yako yote, lakini mziki uko pale pale.
Sure.
Yeah, maisha yangu mimi ni mziki. Tayari tu ni mziki, hata harakati zangu na hisabati zangu nafanya kimziki. Lakini sioni kama kuna limitation ya mimi kuonekana sana kwenye hizo media nikiwa na umri mdogo, ili watu tayari waanze kunijua kama hawa watu wengine. Hapana. Mziki unaweza ukatoka hata ukiwa old man, ukawa tofauti, ukahappen, ukatisha dakika sifuri, ukachukua cha kwako, maisha yakaenda.
Mziki ni maisha yako, au sio?
Yeah.
Unatengeneza chochote mziki, unaendesha maisha yako kwa mtindo wa kwamba mziki ndo una provide kipato ambacho kinafanya maisha yako yaende.
Hapana, siwezi nikasema hivyo kwa sababu mimi mziki naufanya Still bado sijawa na vile vitu ambavyo natakiwa kuwa navyo, kwa sababu still bado mimi sina any kind of management. I'm toxic like toxic. So toxic as toxic, inabidi mimi nisimame kama mimi kwenye maisha ya mziki na maisha ya jamii. Kwa hiyo najitahidi kubalance pande zote, ingawa people loves me kwa sababu I do music, lakini in a part of my life mi niko nje kidogo, inabidi nijiwezeshe ili hata nikiwapa mawe ni mawe kweli, sijui unanielewa.
Kweli.
Yeah.
Okay, bana Toxic Man, sasa hivi una familia, mke, watoto, nini na nini na nini?
Hayo ndio maisha yangu. Out of music huwa sitaki kuingiza maisha yangu, lakini your question ndo kama nilivyokuambia, hayo ndo maisha yangu.
Ndio maana haya. Sasa mziki au umesema bado haujaanza kuingiza hiyo kipato, lakini ni maisha yako.
Yeah, man.
Familia na wenyewe ni maisha yako. Mimi nakaa hapa sasa, familia nimebidi ukawe baba sana, yani wa familia, ili tusione content za mziki sana. Haya, kitu gani ambacho unakifanya nje ya mziki ambacho kinaweza kaendesha maisha yako?
Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, napiga mishe zangu nyingi sana na wana wanaelewa mtaani. Mimi na push vitu vingi, au sio? Yaani wewe lete deal ni sign tupige issue.
Sawa sawa.
Niko hivyo, yaani naweza nikasema ni Mission Town, lakini nafanya movement, mambo yangu yanaenda sawa. Ndio maana unaniona niko hapa kwa sababu hiyo.
Sure.
Yeah, man.
Sawa, Toxic, Arusha vijana wengi wanajiita wavuvi, au sio bwana eh? Wanategemea wazungu wadondoke nini, wafanye deals wa nini, umeelewa? Na wewe umekuwa kwenye, na haswa wanafanya washikaji wa hip hop sana sana. Wewe umekuwa kwenye mziki wa hip hop, umekuwa katika wale watu wengi ambao walikuwa ni masela zako na nini, lakini wameshavua wengine, washaenda mbele. Umewahi kufikiria labda kujiingiza katika moja ya deal hizo za uvuvi, upate mama ya kizungu nini, ung'oe zako mbele?
Mi naona tu hapa niko even hapa Chuga hapa Tanzania, mi na enjoy kinoma. Hata mi yani mi nataka niishi maisha tofauti. Kama mi nikiishi na Mlami, labda nikiopoa Mlami, mi nitataka huyo Mlami aishi na mimi hapa.
Okay.
So tusipelekane huko, tutengeneze maisha hapa. Nionyeshe utofauti wa kuwa na mwanamke wa kizungu alafu unaishi naye hapa Bongo. Chuga anaishi, anakula ile kila kitu ambayo ni nature ya hapa. Yani tayari unamfanya yule mzungu yani anakuwa mgeni kwako. So wewe unaenda kwao kuwa mgeni. Sijui unanielewa?
Okay.
Yeah, natamani sana kama ikiwezekana, if I got a baby ambaye atakuwa ni white, niishi naye Chuga Tanzania.
Au sio eh?
Itakuwa shida sana.
Sasa akitokea meneja uko tayari kusign deals na kufanya mziki labda full time?
Hayo ndio mambo ambayo tunayatafuta, tunayazingatia sana. Hayo mambo yamekuwa machache sana kwenye mziki wetu. Hapa town tu mimi yenyewe ni shida kinoma, lakini still unaniona bado, ndio maana unaniuliza maswali mengine. It's hard to answer, lakini hivyo mwanangu, sisi tunafanya huu mziki chini, yani chini ya maji. Lakini there are people wako pale front, lakini like they are not there.
Umewahi kutafuta sasa? Yaani labda umewahi kutafuta mtu ambaye labda ni meneja au nini, ukamwambia bana, sasa na mizigo yangu hii hapa, kazi zangu ndo hizi hapa, au mtu ambaye labda hajui mziki lakini ana hela yake, unaona hii ana nyingi, anaweza kaitumia na ikamzidi, umeelewa zile, labda kuliko kuipoteza kwenye kugaia washikaji ama bars ama starehe, ukampelekea kwamba bana Toxic, mimi nina product hizi hapa ambazo zinaweza zikawa ni hela baadaye. Umewahi kufanya kitu kama hicho kwa?
Yaani mimi sidhani kama mimi nahitaji kufuata management. Ingawa we need that management. Mimi I need that management to come to me. Yani ije kwangu, yani nifate mimi.
Sawa.
Niambie Toxic Money, we have this deal, let's do this deal and kill. Hivyo nategemea kusikia vitu kama hivyo, lakini mimi kwenda kuji
Sasa unaona utanyonywa mzee wangu, yaani amekuja meneja akamwambia bana, sababu ashaona una potential kwamba Toxic Man tufanye kitu fulani hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu uko ready kufanya na mimi naweka hela yangu, uone kwamba naweza nikakuzingua kwenye mauzo hapo baadaye labda.
meneja anaga shida endapo tayari ameshakubali kila kitu. Unajua meneja anapokuwa wewe labda you got no money, yeye ndiye ana hela. Yeye ndiye anafanya kila kitu, wewe upate show, wewe uende kwa interview, ufanye hivyo vitu vyote. Inakuwa ni tofauti na vile ambavyo mimi I pay him to do those things. Au sio? Inakuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo kwa mimi hapa au mameneja mimi naona tu ni poa for the first time, kwa sababu kiukweli, hem niambie ni yupi ambaye yani alizaliwa tu akatembea? Labda mnyama mnyama sana, hata sio likobe la kisimani.
Hivi kobe la kisimani ilikujaje? Yaani kwa nini ikawa ni kobe la kisimani?
Hii bana, hii uchalii bana, Hakuwa anaitwa Toxic Man tu, lakini baadaye kutokana na movement ikawa ina ongezeko lake ambalo lilikuwa ni Litoto la Kisimani.
Okay.
Sawa. Sasa Litoto la Kisimani lilikuja kusound kitoto kwa sababu ni grown up already.
Okay.
Nikawa tayari sasa nimeshatoka kwenye litoto. How do I change this litoto? Like somebody anajiita Lil Wine is a little wine is, you know. Ana change jina lake kujiita Wine nini ili maisha yani, kwa sababu tayari anajiona tena sio young. Kwa hiyo kama Toxic, ile litoto ilikuwa ni kwa Kiswahili, nikaichange ikaja kwa Kiingereza. Like litoto ili likawa lili la kwetu hata la Kichina freshi, lakini nikabeba ile toto ikazaa huyo kobe.
Kwa ukaipeleka mbele afu karudisha bongo.
Ushanisoma?
Yaani Kiswahili ile ile umeipa maana mbili. Kwanza umeipeleka mbele afu ukaona huku mbele sasa tunairudisha bongo inakuwa na maana nyingine. Au sio? Sababu toto ni mtoto Kiswahili. Ukipeleka mbele ukatoa mchina pale li unabaki na toto ambao umempata mzungu. Unamrudisha hapo unamuita Kiswahili. Sasa mahesabu makubwa sana hayo kutoka kwa Toxic Man. Kuna mshikaji bana anaitwa Toxic na ni msanii mzuri na ni wa hip hop na anapatikana pale Dar es Salaam.
Naam. Kweli.
Imekupa changamoto yoyote?
Miezi nipa labda kwa sababu mimi namkubali kila artist, alafu majina hayana shida sana. Wewe fanya tu kitu kizuri.
Mm. Mm.
Huko duniani ukienda tu kusearch pale kwa Google ukaandika Toxic, zinakuja kama helicopter, zinakuja za kutosha.
Mm. Mm.
Ukienda pale ukisign DIZ Africana, zinakuja Africana kama 100.
Mm.
Mpaka unashindwa sasa kuelewa who is the Africana, au sio?
Mm.
Kwa hiyo majina hayana shida sana. Nakubali Machaliwa anafanya vizuri. Anafanya vizuri kwa sababu pia anafanya freestyle na anajiita Toxic. That means hata kama mimi sipo, there's somebody anaweza aka toxic.
Mm.
Au sio? Though Likobe ni Likobe as himself. Tuna utofauti huo. Yaani oh, naitwa Kevi, mimi naitwa Kevi, tunatoka familia tofauti lakini one love.
Eh.
We are all Kevis.
For sure. For sure. Bana, huyo ni Toxic. Toxic kitu gani ambacho yani ungetaka kukizungumza yani ama ungetaka mimi nikuulize ambacho ungekijibu fresh yani kwa moyo yani ukafurahi ambao unaona hichi ningeulizwa ingekuwa ni mzuka yani nimekupa nafasi ya kujiuliza swali na kujijibu.
Mwanangu bado umenipa changamoto maana hilo swali la mtego sana mwanangu.
Kwa nini? Eh.
Ukiniambia mimi niongee na vitu vingi vya kuongea, hip hop ina maneno shazi.
Okay.
Sisi kama wasanii wa Arusha wa Toxic Man, logo yangu unavyoiona Likobe la Kisimani, inabidi run town, watu wajue who is who. Jamaa anauliza Toxic, alafu kuna Toxic Shansoma.
Mm.
Itachanganya watu sana endapo huyo Toxic akija kuwa toxic inakuwagaje? Inakuwa ni shida sana kwa sababu
Bana, kama umeelewa acha comment hapo chini, inakuwa ni mpango mzima. Yaani hiyo toxic akija kuwa toxic itakuwaje? Itakuwa sumu.
Sumu. Na ni sumu. Toxic ni sumu. Toxic ni sumu mwanangu, hujapotea sana. Yaani huko huko huko.
Nimetumia hesabu zako wewe.
Yule chali bwana mwanangu umenikumbusha yule chali, mimi ni rafiki yangu FB.
Mm.
Huyo chali ya huyo Toxic.
Au toxic yule. Mhm.
Mimi namkubali kwa sababu mimi nasikiliza mziki sana. Alafu watu wanaofanya freestyle ni watu ambao nawapa kipaumbele kwenye usikilizaji wangu wa mziki.
Mm. Okay.
Yaani piga huwa garagaza, wewe piga ngoma kali, itaiti, utashine, utakuwa somebody, utapotea, utakuja tena hivyo. Lakini in a freestyle way ni maisha ya kawaida ambayo tunaishi, ambayo sasa inabidi tu wewe mwenyewe ujikubali.
Kwa hiyo watu wanaogombaniaga majina, ili jina langu, ili jina langu, ili wanakosea au?
Amna, unapokuja kwenye swala la biashara, unapokuja kwenye swala la biashara, logos zikifanana huwa unaua bendi.
Mm. Inakuwa ni brand kwa sababu Mm. Mm.
Yaani kwa mfano sasa hivi ukawaambia watu zile karanga za Diamond sio za Diamond, au ukawaambia eti watu vile vitoko vile virivela vile vi Diamond sio vya Diamond.
Mm.
Unajua watu hawakuelewi.
Yeah.
Wanaona huyu jamaa anazingua brandi.
Yeah.
Lakini kumbe ile Diamond ni kinywaji na ni product ya watu fulani ambao hata unakuta imuhusu huyo Diamond.
Yeah.
Lakini sasa inakuwaje sasa?
Yeah. Yeah.
Kwenye biashara inaleta competition kwa sababu wewe una product yako inaitwa Toxic.
Inakuwa
Alafu sisi tunao Toxic yetu ambayo inajulikana.
yeah.
Inakuwaje hapo? Tunakuwa tunachanganya biashara hata wale ambao wananunua kazi zetu.
Kwa hiyo Facebook wewe umesema ni mshikaji wako.
Yeah.
Facebook unatumia jina Toxic.
Hapana.
Mm.
Mimi natumia jina langu la kuzaliwa. Mimi naitwa Frank Lawasare. Ni Masai Sompare. Hapo juu la Kisimani ndo chimbo. Sio anasema.
Sawa. Kwa hiyo kama ni mshikaji wako yeye anajiita Toxic huko kwenye Facebook.
Yeah. Yeah, anajiita Toxic Fuvu.
Toxic Fuvu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba ukija ku brand jina lako itakuwa yeye amesha brand kabla yako, sasa zaidi ameshaenda mbele zaidi yako, japokuwa la pengine wewe ndio ulikuwa umeanza afu yeye akaja.
Shida ni kwamba unaweza ukaja na product yako inaitwa Diamond, ukasikilizwa ukapendwa. Lakini jamaa kaja na product yake inaitwa Diamond ikasumbua watu akili. Sijui unanielewa. Najaribu kukuelewesha tu kuhusu brandi. Ni kwamba tu mimi kama Toxic nije nilete utofauti sasa, watu wajue who is the really toxic.
Okay.
We are all human beings, lakini when come to show ourselves, yani toxic is toxic. You see? Likobe la kisimani wura.
Eh bana, noma sana, noma sana. Noma sana. Tuko na Toxic hapa, lakini ni time ambayo tungeenda kusikiliza freestyles ama tukasikiliza verses kutoka kwake, ingekuwa ni mpango mzima. Yani ingekuwa ni mpango mzima. Nafikiri ni kitu kizuri sana. Bana Toxic, biti tunaliwekea hapa. Mimi nataka niondoke hapa nikuache wewe mwenyewe, alafu wewe uharibie the way unavyoweza kuharibia, au sio eh? Ili watu wajue ule utofauti kwamba huyu analeta bidhaa inapendwa, alafu kuna mwingine analeta bidhaa inasumbua watu akili.
Hiyo ndio. Yeah.
You already know. Mimi naitwa Mr. JU6O Justin Cukaz. Usiache kusubscribe, bonyeza hiyo notification, inakuwa ni mpango mzima. Impact Nation kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter inakuwa ni mpango mzima. Fanya favor tu hapo kwenye Instagram, andika IKOSAWA Music ndio jina naotumia pale. Let's go.
Likobe la kisimani what up? I say, what up? My people don't hear you. Likobe la kisimani what up?
What up?
What up?
What up?
What up?
What up?
I say, Likobe la ki what up?
What up?
What up? Hata mimi nina uwezo wa kufanya game, hata mimi nina uwezo wa kumbamba dame, hata mimi nina album mefanya lame, sina tuzo za platinum na KLM, na kubadilika kila kona, street noma, na uhakika wa kupona nkiwa na homa, na degree ya muziki baada ya diploma, wananita Toxic aka ngoma, Jimson Poison kama DDT, microphone kama na maHP, na kusomea hizi habari kama BBC, navochana mistari kwenye gemwasi, utakubali mi ni mkali wa karne hii. Nikipata sana A, nikikosa B, wanadata everyday na watosa mi kwenye maji ya bahari yenye kipupwe. Hichi kipaji ni hatari na kisitupwe, wananipeleka ili mi nifungwe, wanahonga mpaka hela sheria zitungwe. Nina hadhi ya kuingia hata kwa Dr. Dre, sina kazi na muziki ndo nitegemee. Nina demu wa kizungu ni mweupe pei, bado namuomba Mungu ili anitetei. Hata jinsi navyopata wanadata, nimeshavuka mipaka. Likobe la kisimani what up?
What up?
Likobe la kisimani what up?
What up?
Likobe la kisimani what up?
What up?
Okay, muda umefika MC, nipe nafasi kwenye 18 Toxic, nipo kwa fasi. Saluti kwa Raf MC, Jerry na Dazi, wala si mchezo huu, ni muda wa kazi. 1 2 1 2, microphone ni silaha toka KU Keystone na sanaa. One love, one love. Yeah.
Noma, noma.
Likobe la kisimani what up?
What up?
Likobe la kisimani what up?
What up?
Likobe la kisimani what up?
What up?
Okay, baada ya kubana mara kaja kaachia, nikawachana kila mara wakanikimbia kwenye redio, kicheki marapa ni bandia, wezi zania kama ni kweli wagharamia, Watanzania wamevamia kama